Mpenzi msikilizaji, leo nataka nikufahamishe kuhusu mnyama ajulikanaye kwa jina la mbweha na maisha yake. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel. Mbweha ni miongoni mwa wanyama ambao hula nyama. Pamoja na kwamba ni wanyama wawindaji, lakini ni nadra sana kuwakuta katika makundi makundi. Kwa muonekano ni kiumbe anayeshabihiana na mbwa. Ni wazuri sana kwa muonekano na wana mvuto wa kipekee. Mbali na sifa hizo, wanyama hawa ni wasafi, wajanja na wenye akili sana. Kasoro yao kubwa ni wavivu, na yote hii ni kwa sababu ya ubisho. Mnyama mbweha ni miongoni mwa wanyama ambao jina lake hutumika kama tusi katika jamii ya binadamu. Pengine watumiaji hutumia jina lake pasi na kujua kwa nini jina la kiumbe huyo kalitumia kuonyesha hisia zake za kugafrika. Hata hivyo, wengi wao yawezekana hutumia kwa kuwa jina hilo la mbweha halina mvuto wa kulitamka, lakini kiukweli mbweha ni kiumbe mwenye mvuto na haiba yake ya kipekee. Kwa uzito anafikia kilo 7 na akizidi sana anaweza kufika hata kilo 15. Jike la mbweha hubeba mimba kwa miezi 2 na siku kadhaa na hujipatia watoto kuanzia 2 mpaka 4. Ama hakika wenzetu wazungu ndio walimpa jina sahihi kiumbe huyu. Wao wanamuita Golden Jackal. Sina hakika sisi tulifeli wapi kumuita mbweha. Na sasa naanza kuzitaja sifa zake za kipekee. Sifa namba 1, ni mnyama mvivu pasi na mfano. Yaani kuliko aanze kuwinda paa, yeye hujionea bora akae pembeni ya kichuguu eti avizie kumbikumbi. Na yupo lazi ale hata mimea kuliko kusumbuka kukimbiza mnyama. Sifa namba 2, mbweha ni mnyama mwoga pasi na mfano. Yaani kwa jinsi alivyomuoga hata kulala hujilaza kama amekufa, ili tu asisumbuliwe, na hata kama atahisi kuguswa basi atajikausha kama kafa kweli. Lakini akiona upenyo sasa ndio utamjua kwamba jina lake hakupewa kimakosa. Sifa namba 3 ya mbweha ni kiumbe mwenye uwezo wa kukimbia umbali mrefu pamoja kwamba hana mwendo wa kasi sana. Sifa namba 4, mpaka sasa sijapata jibu ni kwa nini fisi ndio alipewa ushindi katika ule msemo wa kuitwa bwana afya porini. Nafikiri mchakato wa kutafuta mshindi haukuwa sawasawa. Kumwacha mbweha na vacha, yani ndege shamba, ni uonevu wa kiasi fulani. Na hii ndiyo sifa namba 5 na ya mwisho ya mbweha. Mbweha ni kama golikipa. Panapoonekana mzoga, yeye ndiyo huwa nyuma katika mapambano, huku nafasi za mbele akimwachia fisi apambane kwanza. Kwa wakati huo mwenyewe hufanya mazoezi mepesi ya kukimbia kutoka upande mmoja mpaka mwingine, kama ambavyo ilivyo kwa mbwa wa nyumbani. Mbweha naye hupata ugonjwa wa akili. Punde apatapo ugonjwa huo, sifa namba 2 huipoteza kabisa, na kwa wakati huo ndio hutumia kufanya hata mambo ambayo kwa kawaida humshinda katika maisha yake ya siku zote. Na hizo ndio sifa za mbweha. Mpenzi msikilizaji, sapoti yako ni kubwa sana mtu wangu. Hapo kulia chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Tafadhali mtu wangu, subscribe, like, share na comment. Nguvu yako ndiyo ushindi kwangu. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel. Big time.